Kumewaka na tetesi kuwa striker wa zamani wa Simba Sport Club Emmanuel Arnold Okwi anataka kurejea katika kikosi hicho msimu ujao. Okwi aliondoka Simba msimu uliopita baada ya mkataba wake kumalizika na kupata dili la kujiunga na Al Ittihad ya Misri iliyomuona wakati wa michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON. Mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba aliondoka kipindi ambacho alikuwa bado anahitajika Msimbazi, hivyo ikawa lazimu kumsajili Mbrazili Wilker Henrique da Silva ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, lakini alishindwa kuonyesha makali yake na badala yake aliweza kuachwa kunako usajili wa dirisha dogo, basi waliweza kuachana naye. Okwi ni mchezaji aliyekuwa na msaada mkubwa wakati Simba ilipotinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, hivyo kuondoka kwake ikawa ni pengo ambalo mpaka sasa halijaweza kuzibika. Imekuwa ni kawaida kwa nyota huyo Mganda kuondoka Simba na kurejea tena. Ameshafanya hivyo mara tatu. Katika kipindi hiki tetesi zinasema kuwa mchezaji huyo yuko mbioni kurejea tena Msimbazi, ukizingatia pengo lake bado halijazibwa. Kingine kinachoonekana Okwi anahitajika kurejea katika timu hiyo ni maandalizi ya Simba kuelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu nafasi ya kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi ni mkubwa sana kwa upande wa Simba. Kumbukwe Okwi alijiunga na Simba kwa mara ya kwanza kabisa msimu wa 2010 akitokea Sport Club Villa ya Uganda akicheza hadi 2013, lakini aliweza kuuzwa na kwenda kule Etoile du Sahel ya Tunisia. Hata hivyo alikaa kwa muda mfupi katika timu hiyo ambayo aliamua kumtoa ama iliamua kumtoa kwa mkopo kwenda Sport Club Villa ambapo hakudumu na kurejea Tanzania kujiunga na Wanajangwani ama Young Dar es Salaam Africa katika msimu wa 2013 2014. Alicheza Yanga kwa muda mfupi kisha kurejea Simba ambapo alicheza kwa mwaka mmoja kabla ya kutimkia Sønderjyske ya Denmark aliyocheza kuanzia mwaka 2015 hadi 2017. Baada ya kumaliza mkataba, Okwi aliamua kurudi tena katika timu yake ya zamani ya Sport Club Villa, lakini hakudumu, akarudi Simba msimu wa 2017 2018. Kulingana na mtindo huo wa Okwi wa kwenda na kurudi Simba, timu ambayo inamfanya ang'are na kuzivutia klabu nyingine, itakuwa ni sababu ya mchezaji huyo kutajwa kurejea Msimbazi. Hata hivyo, mwenyekiti wa zamani wa kamati ya usajili ya klabu hiyo Zakaria Hans Poppe aliwahi kusema kuwa Simba ndiyo sehemu inayomfanya Okwi ang'are siku zote. Alisema kutokana na hilo inamfanya mchezaji huyo kuondoka na kurudi imekuwa ni jambo la kawaida kwake, na wana Simba wanamchukulia kama mtoto wao, wanampokea muda wowote. Of course ni kweli ukitazama kwamba nyota ya Mganda Emmanuel Arnold Okwi ipo Msimbazi, kwa kuwa anapokuwa katika timu nyingine basi huwezi kuona anang'ara ama anahitajika sehemu nyingine, lakini anapokuja Simba basi anaaminika na kuweza kuonekana na vilabu vingine tofauti tofauti. Amekuwa ni mtu ambaye ana mashiko makubwa anapokuwa uwanjani, ambapo aliweza kuweka muunganiko mkubwa kwenye msimu wa 2018 2019 alipokuwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, basi ulikuwa ni ukuta, I mean, ilikuwa ni safu ya ushambuliaji ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania, especially kwa msimu uliopita. Basi ni safu ya ushambuliaji ambayo ilikuwa ni the best, ilikuwa ina mabao ya kutosha kabisa, ambapo tulipata kuona naye aliondoka na magoli yake ya kutosha, lakini Meddie Kagere naye akiondoka na yake ya kutosha, ambapo yeye aliweza kuwa ndiye aliyechukua Golden Boot, lakini pia John Raphael Bocco naye akiondoka na yake ya kutosha. Yaani waliweza kutengeneza magoli zaidi ya 50 wao peke yao, kuachana na magoli ya watu wengine ndani ya klabu ya Simba kwa msimu wa 2018 19. Kwa hivyo basi Walishindwana mambo madogo madogo tu ili kuweza kumwongezea mkataba, akaweza basi kuamua kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine, lakini ametajwa na vichwa vingi vya habari za blogs tofauti tofauti, habari za magazeti tofauti tofauti kwamba muda wowote basi Emmanuel Arnold Okwi kuna uwezekano akarudisha majeshi Msimbazi ili aendelee kufanya best, kwa kuwa tunaamini akiwa Msimbazi anafanya sana vizuri tena zaidi ya sana. Nikwambie tuendelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya kugundua na kufahamu update za tetesi za usajili, kwa kuwa basi tunakaribia kwenye usajili ili basi kuweza kuanza msimu, kwa kuwa vimebaki mechi chache kuweza kumaliza viporo vyetu na kumaliza msimu wa 2019 2020. Endelea kustick around na sisi kwa kujua update zingine za kimichezo hususani hapa katika ardhi ya Tanzania. Nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Kwa heri, endelea kuwa na sisi kwa ajili ya habari zinazokuja.